Ndugu NZILANYINGI John Francisco ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Nyamagana katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika 29 Oktoba 2025. Hii ni fomu ambayo ni tamko la mgombea kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi za mwaka 2025. Asante sana. Basi baada ya kukamilisha fomu hizo, naomba tumeshazihakiki, naomba tuziweke hapa kwenye bahasha, alafu kabidhi zote kwa pamoja. Haya.
Moja, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa uwezo wake ndio amefanya siku ya leo tumeweza kukutana mahali hapa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiyo amewezesha mimi niwe mteule wa chama. Lakini jambo la pili ni mshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti chini ya kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, baada ya kuwa tumepitia ndani ya mchakato wa chama tuliteuliwa wagombea 7 na baadaye tukarudishwa kuja kupigiwa kura. Lakini baada ya hapo, kama mnavyofahamu, ndani ya chama chetu kanuni zinaelekeza kwamba kuwa mshindi kwenye kura za maoni si mwisho wa mchakato. Mchakato unakwisha pale ambapo uteuzi wa mwisho unafanyika. Kwa neema ya Mungu, chini ya kamati kuu ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, ilimpendeza Mungu na hata ikaniwezesha mimi kuteuliwa kuwa mgombea wa jimbo la Nyamagana kwenye nafasi ya ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi na hata kwenye jamii. Mimi niseme jambo moja tu ambalo naweza nikaahidi wana Nyamagana. Mimi nimezaliwa Nyamagana, ninaijua Nyamagana. Kazi yangu ambayo naenda kuifanya imerahisishwa sana. Mheshimiwa Rais karibia amefanya kazi zote za msingi. Idara zote, sekta zote, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Mnafahamu kwenye sekta ya maji Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Awamu ya 6 imetutendea haki wana Nyamagana. Lakini kwenye sekta ya elimu hakuna Mtanzania asiyefahamu nini ambacho ndani ya jimbo la Nyamagana kimefanyiwa kazi. Lakini kwenye miundombinu pamoja na sekta nyingine zote, kazi kubwa na fedha nyingi sana zimeletwa chini ya awamu ya 6. Niwahakikishie tu wana Nyamagana kwamba hata tunavyoenda sasa kwenda kuanza hiki kishindo cha kampeni, kazi yangu itakuwa nyepesi sana, kwa sababu kupitia kazi nzuri zilizofanywa na awamu ya 6 chini ya mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ndizo ambazo sisi tunaweza kuzitumia kuombea kula kwa Watanzania ambao tutawaahidi yale mapungufu yaliyopo tutaenda kuyakamilisha, na kazi nzuri sana kwa Nyamagana itafanyika na watajionea kwa macho. Lakini sambamba na hilo niseme, mimi nimekuwa mteule ndani ya chama. Kwenye mchakato tulikuwa watu wengi sana. Wana CCM yawezekana walikuwa na watu wao wanaowapenda nikiwemo mimi. Wakati huu ni wa kuungana. Kazi ninayoenda kuifanya ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Nitumie rai hii kuwaomba sana Watanzania wote wanaoishi Nyamagana, wana CCM na wasiokuwa wana CCM, wakanipe ushirikiano wa dhati moja kwenye mchakato wa kampeni. Lakini ifikapo Oktoba 29 tunapokwenda kufanya uchaguzi mkuu, basi wakakipigie kula Chama cha Mapinduzi kutengeneza mafiga matatu yatakayoenda kutengeneza serikali imara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu Watanzania wana CCM wote tuungane ili kazi iwe nyepesi na tukafanye yale ambayo tunapaswa kuyafanya ndani ya jimbo letu la Nyamagana.
Jina naitwa Eric Mvati, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Nyamagana. Ndugu waandishi, tangu tumeanza zoezi hili tarehe 14 Agosti hadi leo tarehe 26 kwa jimbo la Nyamagana, vyama ambavyo vimejitokeza kuchukua fomu ni vyama 17 mpaka sasa. Lakini kama mnavyofahamu, kesho tutakuwa ni siku ya mwisho na ndio siku ya uteuzi wa wagombea. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi kama ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa upande wa jimbo la Nyamagana tunawasihi tu na kuwaomba wagombea watakapokuwa sasa tunaenda kwenye zoezi la kampeni ambalo linaanza tarehe 28, basi tufanye kampeni ambazo ni za staha, za kiungwana, lakini ambazo zimejikita katika sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambayo imetolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Vyama ambavyo vimechukua hapa tulishaanza tangu tarehe 14 Tulikuwa na chama cha SAU Demokrasia, chama cha Makini, NLD, DP, UPDP, AAFP, CCK, NRA, UDP, UMD, CUF, NCCR Mageuzi, ADA TADEA, TLP, ACT Wazalendo, CHAUMMA na CCM ndio vyama ambavyo hadi sasa vimechukua fomu.